Matangazo haya yanasikika mubashara kupitia redio wa shirika na ukurasa wetu wa Facebook, tafuta DW Kiswahili. Kumbuka pia unaweza kutuandikia ujumbe kupitia ukurasa zetu za kijamii za Facebook na Instagram, nasi tutausoma ujumbe wako hewani. Uchambuzi wetu unaanzia wilayani Chato nchini Tanzania. Shughuli za kutoa heshima za mwisho kwa aliyekuwa rais wa Tanzania John Pombe Magufuli aliyeaga dunia wiki iliyopita inakaribia mwisho kabla ya mwili wa kiongozi huyo kuzikwa. Mwili wake tayari umewasili nyumbani kwake Chato mkoani Geita, na muda mfupi uliopita nimezungumza na mwandishi wetu Anwari Mkama ambaye amekita kambi katika eneo la Bwanga mkoani humo.
Naam, hapa nipo katika eneo la Bwanga ambapo ndipo naweza nikasema msafara unapita hivi sasa ukielekea wilayani Chato kabisa kabisa, ambapo utazungushwa katika wilaya ya Chato katika barabara mbalimbali, kisha kwenda kupumzishwa katika sehemu ambapo imeandaliwa, na kisha hapo baadaye ndipo wakazi wa Chato lakini pia wa wilaya za jirani ilali pia mikoa jirani watapata nafasi ya kuweza kumwaga mpendo wao hayati Daktari John Pombe Magufuli.
Wananchi wanasemaje kuhusiana na kifo cha Magufuli hasa ikizingatiwa kwamba Chato ndio nyumbani huko kwa marehemu John Pombe Magufuli?
Na masikitiko ni makubwa sana hapa kwa sababu huyu unajua si tu alikuwa ni rais kwao, lakini alikuwa ni jirani wao, lakini pia alikuwa ni kiongozi ambaye anachangamana nao kila wakati akifika hapa. Kumbuka amehudumu katika eneo hili kwa takriban miaka 20 kama mbunge toka mwaka 1995, na amefanya makubwa sana toka akiwa mbunge katika suala zima la ujenzi wa barabara za lami, lakini pia miundombinu mbalimbali. Akiwa rais pia amefanya mambo makubwa, makubwa sana. Ameweza kuichangamsha wilaya ya Chato. Zamani ilikuwa ni kijiji tu anasema wenyewe, lakini hivi sasa basi ni eneo ambalo linaonekana lina hadhi kabisa, na si tu Chato, pia Geita. Kumbuka Geita pia hivi sasa ni mkoa ambao unachangia kwa kiasi kikubwa sana katika pato la taifa kupitia madini ya dhahabu. Masoko ya madini yamekuwepo hapa katika eneo la Katoro, lakini pia Geita mjini. Kwa hiyo wanasikitika sana, wanajiuliza endapo itakuwaje hapo baadaye, lakini wengi wanapata matumaini ya kwamba mambo yatakuwa mazuri kwa sababu rais aliingia hivi sasa amefanya kazi kwa karibu sana na hayati Daktari John Pombe Magufuli. Kwa hiyo naamini mambo yatakwenda vizuri kupitia rais wa sasa Samia Suluhu Hassan.
Umetaja kwamba marehemu John Pombe Magufuli ameiweka kwenye ramani ya Tanzania wilaya ya Chato. Labda kuna kipi kikubwa ambacho amekifanya
hapa kwa Chato, lakini pia kwa mkoa mzima wa Geita? Ameacha alama nyingi. Barabara za lami nilizitaja hapo mapema kwamba toka akiwa mbunge amefanya hivyo, na haya mambo mengi makubwa amefanya toka pia akiwa mbunge. Lakini pia kuna vituo vya afya amevitengeneza huku, vimetengenezwa kipindi chake na vimesema vimejengwa. Lakini pia ukiangalia uwanja wa ndege wa Geita ambao mahususi kabisa ulijengwa, na hata nakumbuka katika hotuba yake alisema uwanja huu utakuwa ni muhimu sana katika kukuza utalii wa Chato. Kumbuka wilaya ya Chato imepakana na mbuga za wanyama kubwa mbili, mbuga ya wanyama ya Rubondo, lakini mbuga ya wanyama ya Burigi, na uwanja huu ni mahususi katika hilo, katika kukuza utalii, na hilo liliweka bayana. Lakini pia kuna madini kama nilisema, masoko ya madini, masoko lopo Geita la upande wa dhahabu, lakini pia Katoro yameweza kuchangia vikubwa sana. Ukiingia Geita unapata picha ya maeneo kama Buseresere, Katoro ni miji ambayo imekuwa kwa kasi sana kipindi chake cha utawala wake kutokana na masoko haya ya madini. Kwa hiyo amefanya mengi, shule zimejengwa na zimekarabatiwa nyingi sana. Na ukiangalia pia kuna masuala mbalimbali ya huduma za jamii, kwa mfano maji. Yote haya amefanya. Kwa hiyo wananchi wa Geita, mkoa wa Geita, lakini pia maeneo ya jirani, hususan pia ni wilaya ya Chato, ama kwa hakika wanamkumbuka sana.
Ni mwandishi Anwari Mkama kama nilivyozungumza naye muda mfupi uliopita. Na serikali ya Kenya imetoa muda wa siku 14 kwa shirika la Umoja wa Mataifa kuhusu wakimbizi UNHCR kuzifunga kambi za wakimbizi za Dadaab na Kakuma nchini humo. Mwandishi wetu Michael Kwena na maelezo.
Hatua serikali ya Kenya kutoa muda huo wa wiki 2 kwa shirika la UNHCR kufunga kambi hizo za wakimbizi imetafsiriwa kama iliyochochewa na mgogoro baina yake na Somalia. Serikali ya Kenya na ya Somalia zimekuwa katika mgogoro wa kidiplomasia baada ya Somalia kuishtumu Kenya kwa kuingilia masuala yake ya ndani. Hili kulingana na mchanganuzi wa masuala ya kiusalama George Musamali, huenda ndio chanzo cha Kenya kutaka kuiadhibu Somalia. Musamali ameiambia DW kwa njia ya simu kwamba hatua ya Kenya inakwenda kinyume na mkataba wa kimataifa kuhusu wakimbizi ambayo inalinda haki zao.
Aidha, anahoji kwamba muda wa wiki 2 uliotolewa na serikali wa kufungwa kwa kambi hizo hautoshi kuwahamisha wakimbizi kutoka kwenye kambi zenyewe.
Haya malumbano ambayo tumeshuhudia baina ya serikali ya Nairobi na serikali ya Mogadishu ndiyo suala ambalo limechangia hatua ambayo inachukuliwa hivi sasa na serikali ya Kenya, ingawa hatua hiyo ni kinyume na mkataba ule wa Geneva, na nafikiri mashirika ya kimataifa yataingilia ndani na tutaona tu kama vile ilivyofanyika hapo awali. Hili ni suala ambalo halitakuja kuona mwangaza wa mchana.
Waziri wa usalama wa taifa Dr. Fred Matiang'i jana Jumanne aliwasilisha uamuzi wa serikali ya Kenya kwa mwakilishi wa Umoja wa Mataifa kuhusu wakimbizi hapa nchini Fathi Abdalla. Waziri huyo aliripotiwa kuujulisha ujumbe wa UNHCR kwamba hakuna nafasi ya mazungumzo kuhusu kufungwa kwa kambi hizo. Bi Fathi Abdalla aliomba muda wa kushauriana na wakuu wake, japo akaahidi kuwa UNHCR iko tayari kupunguza idadi ya wakimbizi kwenye ardhi ya Kenya. Hatua ya Kenya kutaka kuzifunga kambi za wakimbizi haijapokelewa vyema na wakimbizi wanaoishi katika kambi ya wakimbizi ya Kakuma katika jimbo la Turkana. Hawa hapa ni baadhi ya wakimbizi waliozungumza na DW.
Ikiwa wataamua kuwa kambi zimefungwa, kila wakimbizi warejeshe kwao, kwangu naona ni ngumu sana, kwa sababu shida ambayo nimeikimbia kwa nchi yangu bado haijaisha, bado ipo.
Kwanza mimi sidhani kama naweza nikarudi huko. Afadhali basi niende nikiendanga sehemu zingine, kwa sababu matatizo ambayo tumeyakimbia huko tu bado ya.
Lakini maamuzi kikuja ati turudi nyumbani, mimi siwezi kataa kurudi nchi yangu. Hapo ni nyumbani, niko na uhuru wa nchi yangu, sijaacha na wa mtu hapo nyumbani.
Mwaka wa 2013 serikali ya Kenya ilikuwa imekubaliana na Somalia kuwarejesha wakimbizi nchini mwao katika kipindi cha miaka 3. Siku ya Ijumaa, Wizara ya Mambo ya Kigeni ya Kenya itafanya mashauriano na mabalozi kutoka mataifa mengine ambayo raia wake wamo kwenye kambi hizo za wakimbizi. Hili ni jaribio la pili kwa serikali ya Kenya kutaka kuzifunga kambi za wakimbizi ili wakimbizi wote warejeshwe makwao. Michael Kwena, DW, Kakuma.
DW tunavuma kwa kishindo.
Bila shaka tunavuma kwa kishindo. Kumbuka msikilizaji, ni matangazo yanayokujia mubashara kutoka studio zetu za Bonn hapa Ujerumani. Kwingineko, muasisi wa chama cha upinzani cha nchini Rwanda cha Rwandese Platform for Democracy RPD ambacho hakijasajiliwa, Dr. Christopher Kayumba amekanusha madai ya ubakaji yanayomkabili akisema ni uongo mtupu uliotungwa kwa lengo la kumnyamazisha baada ya kutangaza kuundwa chama hicho mwezi huu na kuanza kuikosoa serikali. Kutoka Kigali, mwandishi wetu Janvier Popote na maelezo.
Siku moja tu baada ya kutangaza kuunda chama cha upinzani, Dr. Christopher Kayumba alidaiwa kujaribu kumbaka mwanafunzi wake alipokuwa mhadhiri katika chuo kikuu cha Rwanda. Tuhuma hizo zilienezwa na aliyejiita kama Rabasalva kupitia mtandao wa Twitter, akisema anazungumza kwa niaba ya rafiki yake aliyedai aliponea chupuchupu jaribio la kumbaka. Idara ya Taifa ya Upelelezi RIB ilianza kumfuatilia Dr. Kayumba na jana alijitokeza kutoa majibu kuhusu kesi hiyo ambayo amesema anaamini na misukumo ya kisiasa.
Ni propaganda. Ndetse
Hiyo ni propaganda iliyolenga kuniaibisha. Wanasema nilijaribu kumbaka msichana huyo mwaka 2017. Inawezekanaje nahojiwa leo? Mwaka 2019 walinibambikizia kesi ya kusababisha vurugu katika uwanja wa ndege. Kama nilifanya kosa hilo miaka 2 kabla, kwa nini hawakuniuliza kuhusu ubakaji huo kipindi hicho? Jiulize kwa nini wamezua mambo hayo tulipoanzisha chama chetu. Na sio mimi tu, hata katibu wetu Nkusi Jean Bosco wamemkamata eti ni mwizi.
Ngo ni umujura.
Hata hivyo, msemaji wa idara ya taifa ya upelelezi RIB, Dr. Thierry Murangira ametupilia mbali madai hayo akisema RIB hufanya kazi kwa ustadi bila kuegemea upande wowote.
Ntaho bihuriye n'ibyo yavuze ishyaka rye.
Haihusiani na chama chake na wala haihusiani na mwanaume huyo ambaye inasemekana ni mwanachama wa chama chake. Tulipomkamata hatukujua ana fungamano lolote na Kayumba. Yeye na watu wengine watano walimtishia maisha mfanyabiashara mmoja huko Gakinjiro wakijiita maafisa wa polisi na mamlaka ya mapato na kumtaka awape faranga milioni 10. Sisi tunachapa kazi kwa uhuru bila kupewa miongozo na watu wa nje na tunamfuatilia yeyote ambaye ametenda maovu bila kujali yuko chama gani au anafanya kazi gani.
Kwishingikiriza umwuga uwo ari wo wose.
Disemba mwaka jana, Bwana Kayumba alirudi uraiani baada ya kutumikia kifungo cha mwaka mmoja jela alichohukumiwa baada ya kukutwa na hatia ya kusababisha fujo kwenye uwanja wa ndege wa Kigali. Mwezi huu Alikiasisi chama cha Rwandese Platform for Democracy ambacho amesema miongoni mwa malengo yake ni kuimarisha demokrasia, huku akiwalaumu viongozi wote walioiongoza Rwanda tangu kupata uhuru mwaka 1962 kwa kushindwa kuwavumilia wapinzani, akisema hiyo ndiyo sababu ya uwepo wa makundi ya waasi kama FDLR na FLN yanayolenga kuiangusha serikali. Kauli hiyo kwa namna moja ama nyingine inatilia mkazo hoja za wanasiasa wenzake wa upinzani akiwemo Victoire Ingabire na Bernard Ntaganda ambao wamekuwa wakilaumu serikali kwa kushindwa kuweka mazingira ya uhuru wa maoni na kukataa kusajili vyama vyao ambavyo vimekuwepo kwa muda wa zaidi ya miaka 10. Janvier Popote, DW, Kigali.